Anayejiamini apigi kelele, kidishi cha 200,000 mnatupigia kelele. Anayejiamini apigi kelele, yeah! Kijola cha 200,000 mnatupigia dishile. Pam pam pirikakanga teke pepe teke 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 tupa kule.
Wewe unasema hivyo kama nani?
Mi ni chawa kuhadi au mshenga. Ukitaka kuni blandi unaweza ukaniita hata msemaji, sio mbaya.
We Loveness, nini kinaendelea hapo?
Be, ndo hayo nilokuambia.
Basi sawa, nitakavyoelewana utanipa taarifa.
Aya, sawa.
Habari bwana.
Salama. Ujambo?
Kivipi?
Mjomba wangu.
Sasa mimi nikafikiri nataka nimwamkie, kushangaa. Nilifikiri nataka nimwamkie. Wewe. Shushe brother, nishushe brand kijinga jinga namna hiyo.
Umemwamkia uwezi.
Eh?
Aya, tuachane nayo. Anajishughulisha na nini?
Eh?
Anajishughulisha na nini?
Sio anajishughulisha na nini? Hela anapata. We kubali tu kuolewa naye, ana nia nzuri tu. Sio mtu kwamba anataka kukuchezea, hapana, ni muoaji. Ni muoaji. Yaani pale penye alipo pale kuna wanawake kibao na kuambia wanamtakaga, sema yeye jicho lake limekuona wewe. Hawataki kabisa hata kusikia. Wanakuja kabisa wanafunzi wamechoma TIA vyuo huko CBE, wanajigonga wanajigonga hivi tikisa elimu, yeye anakuwa Anaambia Steve, mimi bwana mimi namtaka yule yule. Si kadata na huo weupe. Mkubalie.
Wewe unafanya kazi gani?
Nani mimi?
Eh.
Swali zuri sana. Unaona ile mizigo bidhaa zote tunazozionaga madukani zile? Zile haziwezi kuja huku madukani pasipo kupitia mgongoni kwangu na kuzipakia kwenye magari zikaja.
Kwa hiyo ina maana wewe ni mbeba mizigo.
Usiiweke hivyo sasa. Usiweke hivyo. Weka nani?
Eh.
Jaribu kutamka tu kwa namna nzuri. Kwa hiyo unadharau bidhaa zinazokuja madukani?
Sasa jamani, mpaka hapo ni kwamba unabeba mizigo unapeleka sehemu, si ndio hivyo?
Nimekataa. Lakini usiiweke hivyo kwa ubaya. Mbona muongelea mtu? Wewe unaweza ukachekwa sasa ukiambiwa ete vyetu uka nani? Ndio hivyo.
Kwa hiyo ina maana unakataa kazi yako. Haya, yule anajishughulisha na nini?
Nani yule nani?
Eh.
Anapata hela. Hela anapata. Unafikiri eti anaweza kukosa hela ya kukulisha? Mimi naomba mkubalie tu. Na sasa mkubalie kwa niaba yangu mimi. Niokoe mimi, wewe mkubalie yeye.
Sasa mimi sijakataa, sawa. Ambacho nauliza ni kwamba anafanya kazi gani? Sijasema kwamba hana hela. Nataka nijue kazi yake anayoifanya.
Dakika moja. Dakika moja. Bwana. Anauliza eti unafanya kazi gani? Nimeshindwa nijibu nini.
Hujamwambia kazi.
Acha kucheka, unafanya kazi gani anasema?
Ah, sasa nani doctor? Ah, ndio nani?
Kwa serious basi.
Basi mwambie hata mwambie mimi rafiki yake na yaani rafiki zangu ni madaktari man.
Nimwambie unafanya kazi gani? IT eh.
Ah, mwambie IT.
Yeah, sawa.
Mwambie IT.
Sorry, nisamehe nilikuwa nimekuchelewesha kidogo. IT, hapo kwenye kitengo cha IT ofisini pale.
Kwa hiyo anafanya kazi ya IT. Ni IT. Na wewe ni mbeba mizigo.
Yeye ni IT, tuko kwake. Dada, mbona rudisha nyuma? Si umeniuliza yeye ni IT. Unataka kufahamu analipwa mshahara kiasi gani?
Haya, sawa. Ana watoto?
Eh?
Ana watoto?
Anao wawili. Sio mgumba, ana watoto wawili.
Ana watoto wawili? Ana watoto wawili.
Unapenda watoto?
Ah, mimi nimeuliza tu.
Kwa sasa
Vipi?
Ngoja. Ngoja. Anao? Anasema eti una watoto wangapi? Anauliza eti una watoto.
Ah, wewe mwambie sina mtoto hata mmoja.
Nishamwambia una wawili.
Acha ujinga sasa, mwambie na watoto.
Si najua ni mzima.
Ah, unaharibu.
Wewe ni mgumba, wewe ni mgumba, mzima mgumba.
Unaharibu, anajua tayari na mwanamke.
Basi ndio nishasema, ndio hivyo nishasema.
Ah, wewe kaangalia namna kufanya. Kai twist mwambie tena watoto wa kaka.
Mwambie na watoto wa kaka acha ujinga basi. Watoto tena utanitengenezea ugumu. Wewe Steve nikwambia kama kitu wewe nikwambia kama kitu kijui niulize kwanza.
Wewe unamwomba mtu akakutetea unamfokea. Unafokea una kanza nini bana hapo nitanipiga kibao mpumbavu.
Wewe nikwambia kama kitu kijui. Nikwambia kama kitu kijui niulize kwanza, unaenda kumwambia, unamwambia sasa vitu gani?
Ana susa, susa na mimi ni susa tuondoke.
Ah, unazingua bana.
Muoaji wewe halafu nakuwa naona nani?
Ah, unazingua bana. Wewe nakwambia kama ukijui kitu niulize kwanza mimi.
Relax, kaa kwenye nguzo, kaa kwenye.
Nenda sasa kamwambie watoto wa kaka bana. Ah. Wewe unaenda wewe unamwambia na watoto wawili. Wewe una akili kweli? Watu wawili nilizana, uliniona nilivyokuwa na wazaa. Ah. Lijinga lijinga.
Yaani hata utulii.
Ulivyokuwa unashangaa hata mimi nilikuwa nashangaa hivyo hivyo. Kwa kweli hapo mshenga nisamee, nimeongea kitu ambacho sina uhakika. Wale watoto ni wa kaka yake bwana.
Sasa ulivyosema kwamba watoto wawili kwamba wewe hujui maisha yake.
Si wanafanana, si wanafanana jamani, watu wasifanani. Naweza nikakaa kila siku naenda kwenye nyumba ya watu nauliza eti hawa watoto ni wako. Watu wanafanana. Ni vizuri wale wana mbegu nzuri kwao wewe wale.
Haya, swali jingine nilikuwa nataka kujua anapokea shilingi ngapi? Yaani mshahara wake wa kazini.
Una maswali jamani. Basic needs ipo, usifikiri eti ni hela ndogo. Utanunua ni flower money. Payment yake ni nzuri tu, of course niseme hivyo.
Sasa jamani, wewe kila kitu hutaki kusema.
Yaani hivi unavyokataa wewe, ningekuwa na dada. Tungeshachukua mahali yake. Kwa sababu jambo la ndoa ni mambo haya mawili katika hii dunia. Mtu akifa inatakiwa haraka sana azikwe. Na mtu anapotaka kuoa vivyo hivyo inatakiwa haraka sana swala la ndoa lisimame, kwa sababu ni jambo la heri, lifanyiki kwa haraka sana. Nakumbuka ilikuwa mwaka jana kama mwezi wa 7, ndio mwezi wa 6 kama sikosei, ilikuwa Mkuranga, kuna dada mmoja alitaka kuolewa. Sasa unaona kama leo kama kesho ndo ndoa, leo baba yake kafariki. Babake mzazi kafariki. We, mjomba wake aligoma akasema sikubali, hakuna kuzika mpaka jambo la ndoa lipite kwanza. Ndoa imepita kwanza ndo wakarudi. Ina maana msibani walitumia chakula hiki kimoja kwa siku ile moja ambayo ilikuwa huyu anazikwa na huyu anaolewa. Sasa wewe unapochelewesha unajua unanichanganya. Mimi by the way nina taaluma mbili. Huwa nafanya kazi ya ushenga na pia ni dalali. Sasa wewe napokuwa naongea hivi naonekana sasa kama dalalia ndoa ya mtu ambaye hutaki kuolewa. Wewe tumekwambia ukweli, inaonekana labda msimamo wako sijui ukoje. Niambie, uko tayari kuolewa naye au la hauko tayari?
Mimi kiukweli sio kwamba nimekataa au nimekubali, lakini mimi nakupenda wewe. Sasa mbona unacheka?
Sasa hapo jue tunachanganya.
Nini sasa? Mimi nimekwambia ukweli wangu ndio huo. Kwa hiyo sasa hapo mimi nimekuachia wewe.
Sasa unaposema hivyo kwamba unanipenda mimi, sasa hapo unakuwa unanichanganya. Kwa sababu mimi nimekuja kama mshenga na mimi kweli mke sina.
Sasa hapo mimi nimekaa nasubiri jibu lako.
Umenisurprise.
Maana mwenyewe nimechoka kukaa nyumbani.
Upo.
Nataka
Kwa nini umenipendea nini? Sema. Umenipendea nini?
sio jamani, kumpenda mtu kuna sababu. Nimekupenda wewe usi wako. Wewe mzuri kuliko hata yule.
Mbona yeye ni mweusi? Yeye mwenyewe mbona ni mweusi hujampenda? Sema. Kwani ni mweupe yule?
Sasa yule wewe hapo umejiweka vizuri, mwenzako yupo kama mbabu na lile koti lake.
Acha basi.
Wewe umeona ulivyopendeza na rasi zako hizo kichwani. Kwa hiyo sasa hapo
Naomba dakika moja. Ya leo kali.
Kakubali.
Ati hakutaki ananitaka mimi bwana. Mimi nimekosa jinsi ya kumjibu. Usiniangalie usoni bwana, mimi nakuonea jau.
Acha ujinga Steve. Umekosa namna ya kumjibu jibu si. Sasa amekwambiaje kwa?
Anasema ananitaka mimi sasa. Mimi ndo maana nakataga kwenda sehemu nikiwa nimevaa vizuri. Naharibia watu. Sio
Sasa wewe eti unasema umekosa namna ya kumjibu, tafsiri yake ni kwamba naona mtaka, si ndio? Sasa kama ni jibu si ni moja kwamba awe na mimi. Wewe kama unavyosema umekosa jibu maana naona mtaka, si ndio?
nivue hichi kizibao nisipendeze sana. Tutafute mazingira basi asiendelee kunielewa. Nivue hichi kizibao nende hivi.
Ah, acha ujinga basi Steve, na wewe kuwa serious basi. Wewe kama umeshindwa kazi useme.
Sasa mimi nakutuma mpaka ungenda kumtongoza na wewe tena rafiki yangu.
Wafu kanielewa kichi. Eti alikuwa anatulinganisha rangi. Ngoja niangalie mwanangu, nijiongeze. Siku nyingine usiende na mimi ndugu yangu. Ndo shida kumzidi mtu handsome babu. Ngoja, vumilia. Navumilia, nakuja.
Toka na wewe samu gani bana, tolee kelele. Oh, sikia, sitaki tena. Kama hataki tuondoke basi.
Nilikuwa sijamsogelea karibu.
Anani?
Heri kuvaa makoti hapa da. Kudadi. Na joto. Ndo maana kakambaru unafikiri kwa nini? Hajapuliza perfume yule.
Sasa ndio maana nilikwambia ule mkoti wote unataka unipe mimi yule mtu kweli jamani, na kati na wewe upo.
Sawa. Andika namba yangu.
Hapo sasa tumeongea.
Andika 0 leta. Angalia sija katusikia.
Sasa mtu yuko mbaya atasikiaje?
Nakupa namba ya dalali ambaye ndiye ndo fundi nani umeme. Na mimi tukianza mahusiano basi uninunulie simu kama hii. Sawa?
Lete simu. Lete.
Eh?
Lete.
Andika utanipiga.
Mchukue mwenzako muondoke.
Saa ngapi kwa hiyo nije?
Uje wapi bana, toka. Hata aibu huna. Na mimi ninunulie simu tuko kwenye mahusiano.
Mimi nilikuwa nakuangalia naye alikuwa amekukubali. Hii nenda huko na urembo gani?
Mnenda bana. Kwendeni bana na mna mibwanga bwanga yenu. Alokuambia nani ana shida na ndoa?
Mwanamke utakuwa wewe. Wewe unakiona cha nini wenzako wanawaza watakipata lini?
Kinani?
Wanamkata wewe hata kama na mapungufu, mwache hivi hivi nafikiri atapakosa mtu.
Si oh, acha mambo kijinga sawa.
Ni.
Utafuta mambo ya sifa kuzalishana mbele ya watu, sitaki mambo ya kijinga. Nani na mapungufu? Steve, kauli zako hizo Steve.
Sasa wewe mapungufu kwani huna?
Steve narudia hata Steve, nani na mapungufu?
Mtu hataki, unafikiri ni nini sababu? Si mapungufu? Hata kama na mapungufu mwache hivi hivi.
Steve, mimi nakuheshimu Steve.
Yeye ndo kasema. Mapungufu unayo Ndaro.
Mwingine anajiona mjanja sana, mwingine anajiona yeye ndo noma. Hawa jamaa wanapokutana, vimbwanga akili kutoana. Oh, simnawajua Steve na Ndaro. Oh, Steve na Ndaro. So wageni jijini, Steve na Ndaro. Oh, Steve na Ndaro.
Ndaro, Ndaro. Haya bwana.
Steve, acha ujinga wasi.
Kapita hapa hapa.
Nani?
Analitania.
Ndakuzibua kwenye hiyo mbomo.
Oh, Steve na Ndaro.
Bwana mdogo wako kwa nini ni mwizi? Eh?
Yaani kunisumbua kote huko mpaka hapa unakuja kuniuliza maswali kama hayo.
Sasa mwizi ni mtu wa kuongea naye kistaarabu. Inaonekana ndo tabia yenu. Na tabia hii sisi tunaikomesha.
Kijana,
Nimeacha kazi zangu. Mimi by professional mimi ni fundi. Natengeneza madishi haya na ni fundi umeme. Sasa kama wewe unakuna mfuga mdogo wako hapo, unashindwa kumuozesha, unakaa ndio maana ulituangalia we mtu gani anakubali. Anyway, bwana.
nisikize kwanza nikwambie. Unajua heshima ambayo mimi nilikupa pale na haya maneno ambayo umekuja nayo sasa hivi nashindwa kabisa kukuelewa. Niambie una shida gani?
Mdogo wako kaiba. Tunaomba hela yetu tuondoke. Mambo yasiwe mengi.
Kaiba nini? Natoka lini yani mwizi mdogo wako?
Kaiba nini? We sema shingapi kawaibia ni wape? Mbona wanaume wenzio, we vipi? Wewe sio mwanaume. Wenzio wanasema kawaibia shingapi ni wape niondoke? Basi.
Kwa hiyo shida yako ni hela tu, si ndio?
Ndaro. Mimi na Simwele njonge naye mwenyewe. Na hapo hajaolewa. Angeolewa si angekuja kubeba kitanda na friji mle ndani vyote mpaka TV. Mimi mshenga ndo ningezurika. Usisikitike baba.
Chukua hiyo hela tuondoke Steve.
Watoto wa Yombo ndo walivyo.
Chukua hiyo hela tuondoke. Mimi vitoki.
Yaani nimetegemea labda wewe unakuja utabadilisha mada.
Mimi vitoki mbali. Yaani mimi ndo kabisa, mimi ndo nishachanganyikiwa.
Acha acha.
Mimi ndo mwehu kabisa.
Ah, usipigane.
Sasa hivi nampelekea mikono. Mimi vitoki mbali.
Msamehe.
Mshanielewa? Yaani mimi ndo chizi kuliko ninavyofikiria. Oya, mimi nimesha Hebu sogea kwanza, mimi naongea umekaa mbali.
Acha Ndaro.
Yaani tusogee.
Acha, yani acha.
Naita upuuzi. Yaani katika eneo langu ndio mnafanya masuala kijinga jinga. Nyie vipi? Wewe Love. Love, njoo. Njoo hapa. Kuja hapa. Haya. Huyu mpuuzi mwenzenu. Sema tena, rudieni mnamdai shilingi ngapi?
Wanadai?
Wanataka hela yao.
Nyinyi mnanidai nini mimi?
Kaka umefanya nini? Umenipiga kibao? Umenipiga kibao, si ndio?
Uangalie.
Wananidai nini?
Wewe naona humjui bibi yangu wewe. Asante. Si umenipiga kibao? Hapo ulipopapiga, ngoja. Yaani Ndaro mimi napigwa ona nyanga.
Alafu nisikize vizuri. Siku nyingine sitaki kuja kuona wapuuzi wenzako na kuja kuwaleta hapa nyumbani kwangu.
Sasa jamani mjomba, mbona kama una panic jamani? Mambo style yashaisha.
Kwa hiyo yameisha vizuri, si ndio? Toka.
Asa mimi natengeneza unachezea Simba leo tushirikiane tu tunaangalia huko.
Sasa mtu asimjibu mwanamke wake sasa. Unafikiri ni wewe unafanya kazi hela unapeleka pasipojulikana?
Fundi, vipi tayari?
Liko sawa, ilisema mara kwanza. Mara kwanza ilikuwa nazingua mara nikana alitengeneza hili dishi. Na hii dishi yake ilikuwa limeyumba. Nimaka vibolonga bolonga tukabonyeza bonyeza tu ovyo ovyo mara kwa kwamba ina changamoto hivi.
Hivi nyie ni mafundi au tumejichanganya jamani? Kwani nini maana ya kuwaita nyie? Sili mrekebishe au?
Dada, nani aliyewatengenezea ili dishi mara ya kwanza?
Tulikutana tu na namba zimeandikwa pale kwenye mstimu, tukapiga simu, akaja kutufungia.
Nyie. Wakati mwingine hata kama mtahitaji mume, msiokote okote. Sawa? Tafuta watu ambao wamezaliwa kwenye dini, wana hofu ya Mungu.
Jamani, wewe kila kitu lazima uweke neno mume. Yaani unawazaga tu kuoa. Sasa mume inaingiaje hapo?
Haya, mwizi na mtu anayetaka kuoa bora nani?
Mwizi tena, mwizi ameingiaje hapo? Yaani unawaza wame, unawaza wezi. Yaani ndio vitu vinakurudi kichwani tu hivyo. Huna vitu vya maana. Tuko kwenye mambo ya ufundi ushaanza kuwaza wame. Utaanza kuwaza hadi wame za watu sasa.
Watu wanadhalilika. Huyu aliyoko juu namfahamu.
Hatumjui.
Hatumjui.
Yaani huyu elimu yake nyinyi hamuijui, mimi ndo ninayeifahamu. Wengi wanamuogopa, watamlipa shilingi ngapi maofisini kwao? Ndio maana anafanya hizi kazi za udaiwaka. Ana BHE. Kasomea kombi ya BHE. Yaani Bachelor in Home Electric. Wewe utamweza wewe? Si basi tu. Fundi wangu, pole bwana. Endelea kujitolea baba, saidia, utalipwa na Mungu. Hiyo ni hela ya nauli tu unapewa. Akili yako ni kubwa mno. Big up, Salute Electronic.
Sasa kama nyie mafundi wazuri, mbona hamjavitoa hivyo visoda mkaeka mnachokijua nyie?
Sasa si niko juu hapa natengeneza. Jamani. Mtu utakuwa unatengeneza kidogo unaanza kuhojiwa. Jamani, nimekuja kwenye interview au nimekuja kufanya kazi? Mtu anafanya kazi, mpe huru wa kufanya kazi. Sasa mimi niko napambania mali yenu, niko natengeneza. Mnaniona niko juu kabisa juu ya ngazi. Mnataka mjue kama tayari, ingekuwa tayari singekuwa nishashuka. Jamani, mtu basi muamini, alafu mimi kufanya kazi nasimamiwa siwezagi. Yaani mimi kufanya kazi nasimamiwa eti umekaa hapa siwezi kabisa. Watu wote wananijua. Watu wote ambao mimi naishi nao wananijua. Kufanya kazi eti umesimama pembeni yangu naangalia ninavyofanya kazi siwezi. Jamani, kaeni ndani ikiwa kasi mtaona. Eh? Mbona nyewe huko mimi siwasimamii na familia yangu siwasimamii? Hebu mmoja kawasha.
Hebu ngoja nikawashe.
Kashe.
Mmoja kawasha.
Vipi tayari? Chaneli zote ziko sawa?
Anayejiamini apigi kelele, kijiji cha 200,000 mnatupigia kelele. Anayejiamini apigi kelele, kijora cha 200,000 mnatupigia dishile. Pam pam pirikakanga teke pepe teke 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 tupa kule.
Leta hiyo ya.
Njoo na hela. Eh?
Leta hiyo hela.
Njoo na hela.
Unaleta dharau. Haya tumefanya nini hapa?
Ndio maana tuliwaita mtengeneze jamani.
Sasa zina nimetengeneza hapo. Wewe unatafuta watu mtu anawaza pombe tu muda wote anakunywa, anameza anatoa vizibo anabandika pale. Mambo ya kijinga.
Fanya haraka.
Leta hiyo hela basi.
Jamani, si analeta.
Mimi ningekuwa najivutia hivyo ngosha maliza. Nipe hiyo hela mimi niondoke bana. Mwanza kuleta tapeli, leta hiyo hela.
Yaani mimi nikutapeli wewe hiyo hela? Kwa hela gani?
20,000?
Njoo.
Steve, wametoa 20,000.
Sawa.
Sawa, umeshindwa kutoa hata ile ngazi hapo.
Fundi. Mbona mmeondoka bila kula? Alo. Nakusikia.
Sina wajua jamaa wawili wakikutana wanatoana akili. Sina wajua jamaa wawili wanapokutana vuta maji kwanza chili. Mwingine anajiona mjanja sana, mwingine anajiona yeye ndo noma. Hawa jamaa wanapokutana vimbwanga akili kutoana. Oh, sina wajua Steve na Ndaro, oh, Steve na Ndaro, so wageni jijini Steve na Ndaro, oh, Steve na Ndaro,
Ndaro, Ndaro. Haya bwana.
Steve, acha ujinga wasi.
Kapita hapa hapa.
Nani?
Analitania.
Ndakuzibua kwenye hiyo mbomo.
oh, Steve na Ndaro.
Wenyewe.
Pole bwana.
Ah, asante, pole na nyie.
Asante.
Tina.
Vipi?
Tina.
Abe.
Hebu leta kile chakula.
Abe dada.
Kile chakula sikipo?
Dada, mimi ulivyoniambia hawaji nikala chakula chote. Hapa ndo nimemaliza kula sasa hivi.
Wewe nikwambia kile chakula watunzie mafundi.
Okay, sawa, sio mbaya. Hata hivyo sisi wenyewe tulikuja kuambia kwamba hatuji. Tumefunga. Si ndio bwana?
Si lengo la kuja bwana, kuja kuwapa taarifa kwamba hatuwezi kuja bwana.
Yaani mmekuja ili mseme hamji.
Kama shakula it's okay tu.
Hamna shida. Hamna shida. Ina maana angekuwa ni mtu mwenye shida. Wewe ule chakula wewe unahisi hivi wewe dada wewe.
Na kwa nini kwanza unakula chakula ambacho sio chako? Wewe ulikuwa hujala.
Nyie mlisema mimi dada aliniambia hamji nikala.
Wewe kwa nini ule chakula sio chako? Wewe ni chakula chako, kwa nini unakula chakula ambacho sio cha kwako? Wewe aliyekutuma labda niongee kama mtu mzima, niongee kama mtu mzima sasa hapa. Nitoke kwenye mambo ya ufundi, niongee kama kaka. Wewe kwa nini unakula chakula ambacho hakikuhusu yani? Anyway, sio chakula changu. Naongea kwa ajili hata siku nyingine kwa watu wengine wageni. Kwa nini unakula chakula ambacho sio chako?
Basi kakaangu, bahati mbaya.
Hapana, huu tumfunze, tumuonye. Kuna leo na kesho itajirudia tena kwa mara nyingine. Wewe kwa nini unakula chakula ambacho sio cha kwako?
Kama tungekuwa na vidonda tukasema tule.
Hebu imagine haya. Imagine hatujafunga labda ingekuwa hatujafunga. Tunataka kula haya, ungetupa nini? Mtu unashindwa kuwa na akili timamu kweli? Unakula chakula ambacho ametutunzia si hivi wewe.
Chakula kipo au mmekila? Eti.